بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Safar mwaka 1443، katika darsa ya kitabu cha Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia ma yaquluhu man alayhi daynun, dua ambayo yapendekezwa kwa Muislamu aliye na madeni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. قال الكلام هنا سيكون بإذن الله عن الدعاء الذي يستحب للمسلم أن يدعو به إذا كان عليه دين. Mazungumzo hapa yatazunguka katika dua inayopendekezwa kwa Muislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na madeni. روى الترمذي في جامعه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن مكاتبا جاءه فقال: إني قد عجزت عن كتابتي فأعني. قال: ألا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا أداه الله عنك. قال: قل: اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. قال: فهذا دعاء عظيم يقوله من عليه دين وهو عاجز عن أدائه. Hii ni dua adhim ambayo husemwa na yule aliye na deni na ameshindwa kulipa deni kama lile. Amuombe sana Allah kwa hii dua. فإذا قاله واعتنى به أداه الله عنه مهما كان حجم الدين. Muislamu akileta hii dua na akajishughulisha nayo vizuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipia deni lake vile litakavyokuwa kubwa deni kama lile. Walau kana mithla aljabal, hata ikiwa ukubwa wake ni mfano wa jabali kubwa, kama marra fi alhadith tutaja hapa, لو كان عليك مثل جبل ثبير دينا أداه الله عنك. لأن التيسير بيد الله، ule wepesi katika kulipa deni uko katika mkono ya subhanahu wa ta'ala. Wa khazainuhu subhanahu mal'a la yughidhuha nafaqa, na khazina zake Allah subhanahu wa ta'ala zimejaa, hazipungui kwa kutoa. Faman iltaja'a ilayhi kafahu waman talaba al'auna minhu a'anahu wa hadahu. Kwa mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza, na mwenye kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsaidia na kumuongoza. Tukirudi katika hii hadithi tulihitaji hapa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, sema: wa hadha al-mukatabu jaa ila Ali radhiyallahu anhu يشكو عجزه وعدم قدرته على أداء ما تحمله من مال لسيده ليعتقه. Mukatab ni mtumwa aliye na mkataba na yule anayemmiliki wa kumwachilia huru kwa kiwango walichokubaliana baina yao.
Kwa mfano utanilipa kiwango fulani, ukishanilipa hicho kiwango mimi nakuachilia huru, kisha waandikishiana mkataba. Sasa huyu bwana alikuwa ni mtumwa kwa bwana mmoja, akaandikishiana mkataba, fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza katika kitabu chake, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Na hawa hawa pia waingia katika fungu moja miongoni mwa mafungu ya wale ambao wapewa zaka. Katika wale wanaopewa zaka hawa husaidiwa katika kulipa deni lao la kujiwachilia huru. Almuhimu, huyu bwana alikuja kumshtakia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuwa deni lake limekuwa zito kwake la kujilipia kuachiliwa huru.
Ameshindwa kumlipa yule bwana anayemmiliki ili amwachilie huru. فأرشده رضي الله عنه إلى هذا الدعاء العظيم الذي سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبين له عظم فائدته وكبر عائدته على قائله، وأن الله يقضي عنه دينه مهما كثر. علي بن أبي طالب رضي الله عنه akamwelekeza katika hii dua adhimu aliyoisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akambainishia faida yake kubwa na mazuri makubwa yatakayomrejelea yeye akiomba hii dua, na kuwa Allah atamlipia deni lake vile litakavyokuwa kubwa, Allah atamlipia. Qala ala uallimuka kalimatin allamanihinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law kana alayka mithlu jabali thabirin daynan addahu Allahu anka. Je, nisikufundishe maneno aliyonifundisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kama una deni mfano wa Jabal Thabir, yani jabal ni jina jabal, yani likawa ni kubwa lile deni lako, Allah atakulipia. Na hapa kuna faida nzuri, kwa sio kila anayekuja kukutaka msaada kuwa ni lazima umsaidie kwa kile anachokitaka. Huyu bwana alikuwa pengine labda amekwenda kwa Ali bin Abi Talib, kama ana mali ampe ili aweze kulipa, lakini akamwelekeza katika kilichokuwa bora zaidi ambayo ni dua. Leo wengi katika watu wamekosa yaqini katika nyoyo zao katika masala ya dua, wengi sana. Yani mpaka imeonekana ili jambo la dua halina uzito kwao, aona yeye akifanya bidii yeye, ile bidii yake ni bora kuliko kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano wewe chukulia sura hii, mtu amekujilia wewe akakwambia mimi nina deni nataka msaada wako, na kisha kwambia nikufundishe dua, nafikiri atakujibu nini mtu wa leo? Atakunifundisha nini? Dua, baki nazo dua zako. Si ajabu akakwambia maneno hayo, wala sitaki kujua hizo dua. Kwa hiyo ikawa ona ile hali ya watu yenyewe wajitafutia shida juu ya shida walizokuwa nazo, sababu hakuna linalokwenda isipokuwa kwa iana na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukafanya bidii gani, ukaenda mbio kiasi gani, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakusaidia katika lile jambo, jambo lako haliwezi kunyoka. Kwa haimaanishi hapa kwa ukiomba hii dua, ukilala ukiamka asubuhi utaona mrundu wa pesa pale kwenye kitanda kwa ubavuni hivi, wa kungoja wewe utukue uende ukalipe deni. Wala haimaanishi hivyo. Hapa kinachomaanisha ni ule wepesi ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wewe mwenyewe hukutarajia, namna Allah atakavyokufanyia wepesi. Pengine labda kuna biashara fulani wafanya, waona imefunguka, walipa. Waona huko imefunguka, walipa deni lako. Mara ukigundua hivi kwa muda mchache Allah amekufungulia, ushamaliza. Huu msaada sasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa akamwelekeza katika hii dua. Wa hadha fihi tashwiqun adhimun wa targhibun lisami. Alipomtangulizia huu utangulizi, je, nisikufundishe dua?
Nimemsikia Mtume sallam, nimefundishwa mimi na Mtume sallam, lau kama una deni mfano wa jabali Allah atakulipia. Hii ni katika kumpa shauku yule anayesikiliza, atamani kujua. Mtu ana deni, ana shida, dua gani? Wahathun ala almuwadhabati ala hadha ad-du'a almubarak, na ni kama kumuhimiza adumu katika kuomba hii dua iliyo na baraka. Liyatakhallasa al-'abdu min ad-dayn alladhi tahammalahu, ili mja ajinasue na kumalizana na lile deni alilolibeba. Qala wa min hammihi alladhi kaddara balahu wa ashghalahu, na ile dhiki na ham na wasiwasi ambao umechefua akili yake na kumshughulisha, kwa sababu aliye na deni anayejali haki za watu hana raha, hawezi kupata utulivu wa moyo mpaka atakapoitekeleza ile haki ya watu. Ingawa watu wako tofauti, kuna watu yani aweza kuwa na deni la mtu wala hajali wala tabariana, bali yule anayemdai aweza kuja kumdai akamtukana, usinisumbue bana, nitakupa ninapotaka. Na wakati alipokuwa yuamuomba alikuwa yomnyenyekea na kuomba, bwana nipe bwana, nisaidie nini, kimaliza tutakurejeshea. Lakini ikifika time ya kulipa sasa, amekuwa yule mwenye haki sasa ndiyo anayeomba, aomba kwa kila njia, na tena akimpata wakati sio aweza kutupiwa maneno ya ajabu. Na ndio maana wakati mwingine moja kuona watu ghafla wamekosana, wapigana, wafanya nini, kuna nini bwana, kumbe mtu amemjibu vibaya mwenzake ambaye yuamdai, ana uchungu, ni haki yake. Sasa hao pia wako hao waovu. Sasa kuna watu waovu katika kulipa kwao, yani yeye alichukua akijua nitamtesa huyu, simlipi sawa sawa. Hao wako pia, waishi tu wengi, na hawa ndio wengi zaidi kuliko wale wa kweli. Yani nitakuambia ni katika maisha yako saa hii, mtu yoyote hata rafiki yako, ukitaka rafiki uishi umalizie hapo basi. Akija akikwambia nisaidie na deni, kwa hisani zako nuia sadaka na kuomba, kama rafiki yako, hata kama nikwambia 10,000 tu mpe, huku moyoni wasema hii inaitwa sadaka. Ikifika ile tarehe haja kulipa, mwambie basi nishakusamea, kwa hisani zako utabakia urafiki wako, hatokulipa. Chukua maneno yangu, ni wachache sana. Ile hali ya watu imebadilika sana, watu wamebadilika sana. Mtu aweza kukwambia sasa hivi mimi nina shida, lakini sasa hivi tu hii yangu itatoka kama baada ya siku mbili tu pesa. Mwambie fanya subra, hizo siku mbili utapata, kama hutaki utesi. Kama unataka kutoa sadaka, basi mwambie achukua, na hizo za siku ya pili uzipate. Na hili mimi nakwambia, yani ndio hali. Maana wako watu ambao kweli amechukua deni alipa, na pengine ampata uzito, lakini yeye atakutafuta kwa hisani zako. Usione ile ahadi yetu haikuwezekana, lakini inshallah tutafanya hivi na hivi, kuna mpangilio fulani tutafanya, inshallah itakuwa. Na kuna wengine achukua ndani ya nafsi yake, ajua kwa mimi sifanyi nini, silipi wala sitolipa wala siwezi mwanzo kukulipa, lakini mimi nachukua. Sasa huyu afanya makosa, sababu deni si jambo la mchezo, kama atakavyoeleza hapa mbele Sheikh. Wa qawluhu Allahumma kfini bihalalika an haramik, katika dua yuqalu kafahu shay kifaya, ay istaghna bihi an ghairi, mtu kutosheleka na kitu kutokamana na kingine. Fahuwa yasalu Allah an yaj'alahu muktafiyan bilhalali mustaghniyan bihi anil haram, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtosheleze na halali kutokamana na nini? Na haramu. Allahumma kfini bihalalika an haramika, nitosheleze kwa halali yako kutokamana na nini? Na haramu. Wa qawluhu wa aghnini bifadlika amman siwaka, ay waj'al fadlaka wa huwa ma tamunnu bihi alayya min ni'matin wa khairin wa rizqin mughniyan li amman siwaka fala aftaqiru ila ghayrika wala altaji'u ila ahadin siwaka. Yani ujalie fadhila zako ya Rabbi na neema zako utakazonineemesha nazo mimi katika khairi na riziki,
Iwe zitanitosheleza mimi kutokamana na yoyote asiyekuwa wewe, bimaana nsimuhitajie yoyote mwingine wala nsiegemee kwa yoyote mwingine isipokuwa wewe peke yako ya Allah, wewe peke yako. Kwa hivyo mimi ninatosheleka mwanzo na halali yako kutokamana na haramu, na kisha unitosheleze wewe kutokamana na kumuhitajia mtu yoyote mwingine asiyekuwa wewe. Na hili sasa hapa lambakishia izza ya mwanadamu pale pale, maana heshima yake ibakie pale pale kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemtosheleza peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Kwa fadhila yote yarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا فيه أن العبد ينبغي أن يكون مفوضا أمره إلى الله، معتمدا عليه وحده، مستعينا به سبحانه، متوكلا في جميع أموره عليه، وكفى به سبحانه وكيلا. Na hapa mnakuwa yampasa mja mambo yake yote amwegemezee Allah subhanahu wa ta'ala, amtegemee Allah peke yake, amtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, amtegemee Allah katika mambo yake yote. Yatosheleza Allah ni mbora wa kutegemewa, mbora wa kutegemewa subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa akasema wala budda ma'a ad-du'a min badli sabab was-sa'i al-jadd li sadad ad-dain. Lakini atakayeeleweke kitu kimoja, hii dua si kujifungia chumbani ukaiomba tu peke yake, ukawa waomba tu peke yake. Pamoja na hii dua lazima ufuate na asbab za kupata riziki, asbab za kuweza kulipa lile deni. Kwa hiyo ukimbilie kisawa sawa katika kulipa lile deni la watu. Wala azma sadiqi ala alwafa'i bihi, uwe na azma ya kikweli katika kulipa lile deni. Walmubadarati ila dhalika fi aqrabi waqtin yatahayya fihi as-sadad, katika wakati wa karibu zaidi unavyowezekana, kwa kadri ya vile unavyoweza kumaliza lile deni ulipe, umalizane nalo khalas, ushughulike na mambo yako, raha ya nafsi upate. Haina haja uishi na hofu na dhiki na balaa. Kwa kila unapopata njia upunguze lile deni lako, punguza lile deni lako, fanya bidii. Kuna jambo fulani limeingiana katika biashara, wakimbilia katika kufanya, punguze lile deni lako. Walhadharu shadid min almumatalati wataswif, na mtu atahadhari sana kutoka mumatala ni kule kesho anayo, lakini sema njoo kesho, njoo kesho, na saufa nitakulipa, subiri inshallah fanye, na anao uwezo. Wana hii taswif sasa, waja kukuta lile deni lau kama impita labda pengine mwaka, lau kama ungeligawanya katika ile miezi 12 hata lisingekutia uzito wote. Kisha wajiuliza kwa nini basi sikulipa? Yote imebebewa na nini? Na mumatala. Na mtu aliye na uwezo akamcheleweshea mwenzake deni lake, hii ni dhulma. Mtume sana matalul ghani dhulmun, hii ni dhulma. Unao uwezo wa kulipa kisha wamchelewesha yule mtu, basi kile unachomfanyia wewe chahesabika ni dhulma, wamdhulumu yule ndugu yako Muislamu. Fa inna man kana kadhalika fahariyun bihi alla yu'an, mwenye kufanya hivi huyu zaidi hatapata msaada wa Allah. Amma man hamala fi qalbihi hamma ad-dayn wa kanat lahu niyyatun sadiqah fi adaihi a'anahu Allah wa adda anhu daynahu. Ama yule ambaye ana nia ya kweli, ametahammal ile dhiki ya deni na ana nia ya kweli ya kulipa, basi huyu Allah atamsaidia, Allah atamsaidia, atalipa subhanahu wa ta'ala, atamlipa lile deni, atamlipia lile deni lake. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kuchukua mali za watu kwa nia ya kuwalipa, basi Allah atamlipia. Kumlipia kwa Allah vipi? Kwa kumsaidia anapokwenda katika zile harakati zake za kulipa deni, Allah atamfanyia pesa. Na hili jambo ni mujarrab.
Ikiwa mtu ameliweka lile deni kuwa ni hamu yake wataka kulipa, wallahi mujarrab, wamuona namna gani Allah anavyokufanyia wepesi zile njia, mpaka mwenyewe wakati mwingine washtuka, kwa sababu una nia nzuri, ni mkweli, Allah amejua ukweli katika moyo wako akakusaidia, kwa sababu umechukua wataka kulipa. Waman akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah, na anaichukua mali ya watu kwa malengo ya kuharibu, basi na Allah atamharibia mambo yake kwa nia yake, jazaa min jinsi al-amal. Hivi ndivyo inavyokuwa. Maadamu nia yako ni safi, basi Allah atakufanyia safi. Ama ikiwa nia yako ni yule, wewe ukimwona mtu kwa mfano akwambia nikopeshe shilingi 10,000, akwambia sina, basi fanya 5. Asina, basi fanya 1,000. Yashuka huyo ujue la Mungu kao. Hata usiende kulia wala kushoto. Mimi nakwambia ukweli. Ashuka shuka mpaka mwisho kwa basi 50, ujue ashachagua maboksini. Wewe vipi? Hujawahi kuomba na mtu deni namna hiyo, ashuka. Utafikiri yani mfanya biashara, basi fungua hivi. Ujue huyo halipi huyo. Huyo halipi huyo. Huyo ana plani zake za starehe zake, achukua sio yuridu adaaha, yuridu itlafahu. Malengo yake ni kuharibu tu pesa za ndugu yake Muislamu. Nikopeshe niko tena mtiriri wa mtu kama huyo, mtiriri wewe mpaka simu yako umblock. Pa, akipiga ona busy tu. Kila saa akipiga busy tu. Kunani? Kwa sababu ana kero kweli kweli na halipi. Ingawa wakati mwingine watu kama hao wakero kama ile ukimpa hivi ukimkopesha ndo wamfukuza pia wewe wapumzika. Achukua hapa nakukopesha bwana, unilipe kesho, ndo amwambia usije tena hapa. Saa nyingine ununua ile, yabidi ununue ile raha ya nafsi yako, yani kwa kufanya hivyo. Wallahu almusta'an. Qala fa in sadaqa al-'abdu afwan wa rawa an-Nasa'i 'an Maimuna radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من أحد يدان دينا فعلم الله منه أنه يريد قضاءه إلا أداه الله عنه في الدنيا. سبحان الله. Hakuna yeyote atakayechukua deni Allah ajua ndani ya nafsi yake atakakulipa lile deni, isipokuwa Allah atamsaidia hapa duniani, atalipa lile deni. Lile deni atalipa. Na hii kama tunavyoeleza mujarrab, wewe weka hamu yako ni lile deni ulipe, wallahi Allah atakupa njia, utalipa na atakubarikia katika kile kilichobakia katika mali yako. Sababu wakati mwingine unaweza kuona mambo yako hayanyooki, kumbe kuna mtu yokudai hana raha na wewe umemdhulumu, yule umemdhulumu, akuwapiza huyo, kufanya nini? Kipi chako kitanyooka wewe wakati kuna watu umewadhulumu hawana raha na wewe? Kila akikumbuka kunyenyulia mikono wa kuwapiza mbele ya Allah, watarajia mambo yako yatanyooka vipi? Kwa hiyo ukiwa walipa hawa watu, wewe waona pia mambo yako Allah akufanyia sahali. Qala fa in sadaqa al-'abdu fi 'azmihi wa saluhat niyyatuhu tayassarat umuruhu. Mtu akiwa ni mkweli katika azma yake kuwa ataka kulipa deni na nia yake ikawa safi ikatengenea, basi mambo yatakuwa mepesi. Wa atahu Allahu bil yusri wal faraji min haythu la yahtasib, na Allah atamletea katika wepesi na faraja kwa namna ambayo hakuita.